Chai yetu. Lima, panda, tunza, itunze, chai ni fedha, chai ni dawa.
Ni kauli mbiu ya wakulima wa zao la chai katika kata ya Bungu wilayani Korogwe mkoani Tanga, yenye lengo la kuhamasisha kilimo ambacho kwa sasa wakulima wanahamasishwa kufanya kilimo hai ambacho kinazingatia asili na kuepuka matumizi ya kemikali zenye madhara kiafya. Kilimo hicho hai cha chai kinaelezwa na wataalamu kwamba kinapaswa kuzingatia kanuni kadhaa za kilimo na vile vile ni muhimu sana kuzingatia dhana ya jinsia na kujumuisha makundi yote, yaani wanaume, wanawake, watu wenye ulemavu, bila kuwasahau vijana katika mnyororo wa thamani. Kipindi cha leo kinaangazia ni kwa nini ni muhimu kuzingatia masuala ya jinsia katika mnyororo wa thamani kwenye uzalishaji wa chai, na tutawasikia wakulima kutoka kata ya Bungu ambao wamemulikwa na wadau wa maendeleo wa Care International Tanzania, Transform Trade kwa ushirikiano wa karibu na kampuni ya Kazi Yetu inayojihusisha na kuchanganya na kufungasha chai tiba na chai ya viungo. Je, dhana ya jinsia ina maana gani na zipi changamoto za kijinsia kwa wakulima wa zao la chai katika kata ya Bungu? Rebeka Kisena ni mwezeshaji wa masuala ya jinsia na maendeleo.
Tukizungumzia dhana ya jinsia kwa ujumla, ni yale mahusiano yaliyojengeka ndani ya jamii, mgawanyo wa majukumu na kazi kati ya wanawake na wanaume ambayo yanabadilika. Tunapozungumzia jinsia, manake inabadilika. Ni jinsi jamii ilivyokubaliana kwamba wanawake watafanya kazi hizi. Kwa mfano kama sasa hivi jamii nyingi inajua kwamba mwanamke kazi yake ni kupika, kufua, kuosha vyombo, kulea watoto, kuangalia wagonjwa. Hayo ni majukumu katika jamii nyingi yanajulikana ni wanawake, na wanaume wanajulikana. Ukiwaza kiongozi unamuona ni mwanaume, anayefanya maamuzi ni mwanaume. Ndio maana unakuta hata kina mama wengi ukiwauliza kwa habari ya nyumba, inakuwa nyumba ni ya baba. Kwa hiyo masuala ya jinsia ni masuala ambayo ni ya kijamii, ni ile jinsi jamii ilivyogawanya kazi, majukumu.
Kuna lugha imezoeleka mtaani na mtu anaulizwa, we umepata mtoto jinsia gani? Nini kinatokea hapa?
Mtangazaji, kusema kweli pale tunakosea. Hapo tunapotaka kujua kwamba huyu ni mwanamke au ni mwanaume, hapo tunazungumzia jinsi. Jinsi ni maumbile ya kibiolojia ya ke na me, mwanamke na mwanaume, ambayo yale maumbile hayabadiliki hata ufanyeje, huwezi kuyabadilisha. Na maumbile yale yanaambatana na majukumu ambayo pia hayabadiliki. Kama ni mwanamke, ana jukumu la kubeba mimba, ana jukumu la kuzaa, ana jukumu la kunyonyesha, ambalo hilo hata afanyeje hawezi akampa mwanamume akalibeba. Na mwanamume ana jukumu ambalo ni la kusababisha mimba, ambalo hawezi kulibadilisha. Ndio maana tunasema kwamba jinsi haiwezi kubadilika na kazi zake hazibadiliki, lakini jinsia inabadilika. Tuna mfano wa kina baba ambao leo wakisikia kwenye hoteli fulani kuna kazi inatangazwa ya wapishi, ni rahisi kutoka kwenda kutafuta kazi kupika kwenye mahoteli makubwa. Na hata nyinyi wenyewe mkifanya utafiti mtaona mahoteli makubwa wapishi wengi ni wanaume. Lakini baba huyo huyo akirudi nyumbani, kupika ni kazi ya mwanamke. Baba huyo huyo akiona kuna shida ya maji, kwa mfano kwenye jiji letu la Dar es Salaam, wauzaji maji wengi mitaani wamebeba maji na baiskeli wanapeleka wanauza, ni wakina baba. Lakini baba huyo huyo kubeba maji kupeleka nyumbani kwake ni kazi ya kina mama. Kwa hiyo hapo ndipo tunaona kwamba kweli jinsia inabadilika, lakini jinsi haiwezi. Siwezi kubadilisha jukumu lile la kunyonyesha au la kubeba mimba nikamwambia mume wangu safarini, wewe utakayebeba mimba. Hiyo haiwezekani.
Ni kwa nini jamii zilichora mstari wa majukumu yaliyoitwa majukumu ya kina mama na yale yaliyoitwa majukumu ya wanaume? Swali hili nalielekeza kwa Mary Nsemwa ambaye pia ni mwezeshaji wa masuala ya jinsia na maendeleo.
Jinsi haibadiliki, jinsia inabadilika. Jinsia inabadilika kutokana na nyakati ilivyokuwa zamani sana na sasa hivi ni tofauti. Kuna jamii ambayo kupika, kuosha, kulea watoto ni jukumu la wote, wanawake na wanaume, lakini kuna jamii ambayo ni mwiko. Kwa hiyo inategemea na jamii uliopo na mahusiano yaliyopo yanategemea ile jamii. Huwezi ukasema jinsi ambavyo tunahusiana katika jamii ya Wasambaa hapa ndivyo wanavyohusiana Wamasai au Wanyakyusa au watu wengine Wachaga. Kwa hiyo mahali ulipo, tamaduni zinasababisha mabadiliko. Kuna kazi ambazo kwenye jamii moja zinaweza zikawa zimezoeleka ni za wanawake, lakini kwa sababu ya uchumi, yani inaweza kufanyika hata na wanaume.
Changamoto gani mmeziona za kijinsia sasa ambazo mmezibaini katika jamii ya wakulima wa zao la chai?
Kitu kikubwa ambacho tumekiona, ndugu mtangazaji, pale Bungu, wanawake eneo la Bungu wamelemewa, wamebeba mzigo wa majukumu ya kazi za nyumbani ambayo hayana malipo. Wana ule mzigo, ndio maana unaona kwamba hata pale tulipokuwa tukisema wabaini, kila mmoja waainishe kazi zao wanazozifanya kuanzia asubuhi mpaka wanapokwenda kitandani kulala, kati ya wanaume na wanawake. Hilo swala lilijitokeza sana. Tuliona wanawake wanaorodhesha kazi mpaka 18. Wanaume waliishia wengi kazi 3, 4, na mojawapo ya kazi ambayo mwanaume anaiorodhesha ni kuangalia familia asubuhi anapoamka, ambayo mama naye anaangalia hata watoto, maana ni ile kusalimiana, mmeamkaje, hali zenu, hamjambo. Naona Sasa hicho kitu tukakiona kwamba ule mzigo wa majukumu ambayo wanawake wameubeba unawaathiri sana hata katika uzalishaji wao wa zao la chai. Mwanamke atamka asubuhi, lazima aende hatua kadhaa akatafute maji, ayalete nyumbani, aandae chai, aandae watoto wake, amwandalie mume wake, amalize, awaze ni jinsi gani ya kuona chakula cha mchana watoto wakitoka shule wanakula na chakula cha jioni, ili yeye sasa pale akimbie aende shambani. Kazi za shamba ambayo mwanamke anafanya ni kuanzia kwenye maandalizi ya lile shamba, kung'oa kama ni visiki wanang'oa wote na waume zao, kuanza kukata mashimo, kupanda, kupalilia, kulitunza shamba, kuja kuvuna, kupeleka kiwandani. Na hapo tukaanza kuona sasa watu wanaanza kuachana. Kupeleka kiwandani imeonekana dhahiri kwamba sio wanaume wengi wanaopeleka kiwandani. Na hii inajitokeza kwa sababu gani? Kumekuwa na ucheleweshaji sana wa kupima ule mzigo ambao wakulima wanapeleka kiwandani. Naweza akaenda saa 8 akakaa mpaka saa 2, wengine wanasema mpaka saa 4 usiku yuko anasubiri afikiwe. Sasa hiyo kazi baba hawana huo muda wa kusubiri. Kwa hiyo wanawake inabidi wakasubiri. Kumbuka wakati huo yuko anasubiri, nyumbani bado anasubiriwa arudi apike. And then atasubiri mpaka mzigo wake upimwe, lakini mwisho wa siku atakaporudi na ile receipt ya fedha ambazo watatakiwa walipwe baada ya mwezi mmoja, anamkabidhi baba. Na wale ambao hawakabidhi wanabaki na risiti, malipo yakitoka baba ndiye anayeyapokea. Kwa hiyo hapo tukaona tayari kunaanza kugawanyika kwenye mnyororo mzima wa thamani. Pamoja na kwamba wote tunatembea hatua kwa hatua kwenda shambani kufanya nini, lakini inapofikia kwenye kunufaika, mnufaika anaonekana ni mmoja, mwanaume, ambayo hii kimsingi inaondoa ile moral ya yule mama kuendelea kufanya nini, kulima, inamvunja moyo.
Kwa muda mrefu wachechemuzi wa masuala ya jinsia wamekuwa wakipaza sauti zao kuhusu haki sawa na usawa. Tunaposema usawa wa kijinsia, nini mantiki yake? Na tunatofautishaje usawa na haki za kijinsia?
Tunapozungumzia usawa wa kijinsia, ni sawa na wewe ndani ya familia yako ukawa na watoto wa kiume na wa kike. Wale watoto labda wako boarding, mfano mzuri, ukachukua 100,000 ukampa mtoto wa kike na 100,000 ukampa mtoto wa kiume, pale umewapa sawa. Hakuna atakayelalamika kwamba baba kampendelea huyu kamwacha huyu, wote wamepewa sawa. Lakini tunapozungumzia haki, haki inakwenda kwenye uwiano kulingana na mahitaji, kwamba yamkini umempa huyu 100,000 na huyu uliyempa 100,000 labda alikuwa anahitaji 120,000 kulingana na mahitaji yake. Huyu pengine hata huyu 100,000 angekuwa hahitaji, lakini huyu kutokana na mahitaji alionayo angehitaji labda 150,000, 120,000. Kwa mfano, mtoto wa kike unapompeleka shule, binti ambaye tayari ameshafikia ile rika bale, ana vitu vingi pamoja na pedi, zile taulo za watoto wa kike. Kila anapoingia kwenye hedhi kila mwezi anahitaji kununua zile. Mtoto wa kike anahitaji kitu kama lotion ya kupaka. Mtoto wa kike anahitaji kuna kitu kama deodorant. Anahitaji nguo za ndani zile ambazo ukiziangalia nguo za ndani za mtoto wa kike ni nyingi kidogo ukilinganisha na mtoto wa kiume. Sasa tunapompa 100,000 ina maana hatujamtendea haki. Sasa haki inaenda kuangalia yale mahitaji zaidi. Lakini sawa haiangalii mahitaji, inaangalia tu kwamba nina 100,000, 50, 50, kila mmoja aende mbele. Lakini haki inazingatia zaidi mahitaji.
Mjadala unaogonga vichwa vya wengi ni kwa nini ni muhimu kuelewa dhana ya jinsia na uwezeshaji wa wanawake katika jamii ya chai, na kwa nini mjadala huu ni muhimu zaidi kwa sasa kuliko wakati mwingine.
Usipolijua jambo ni kama usiku wa giza, si ndio? Na wanasema uchungu wa mwana haujua mzazi.
Kiliishi tatizo, ukifinywa utajitingisha, utatafuta kuondoa yale maumivu, si ndio? Hali iliyopo ni kwamba wanawake kwanza wamelemewa zaidi na mzigo wa kazi za nyumbani na za shambani. Wakati huo huo wanategemewa kulea familia. Kwenye chai, kwenye mnyororo wa chai wanashiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini ukifika kwenye kunufaika, wanaume ndio wanashika hatamu. Sasa kama hali yenyewe ndio hivyo, alafu kwenye uongozi wa kufanya maamuzi kuhusu kinachohitajika katika kila ngazi ya mnyororo wanakuwa hawapo. Kwa hiyo kama wenyewe wameyaishi matatizo, wanayaishi matatizo, wanahitaji wao wenyewe kushiriki katika kuyatatua yale matatizo. Lakini kama hawashiriki kwenye uongozi, watayatatuaje? Nani atawatatulia?
Hivi tunaweza tukawalipa kumbe wanawake na haya majukumu, au tunafanyaje sasa yale majukumu ambayo yamewaelemea na yanakuwa kikwazo katika uongozi, lakini vile vile kwenye uzalishaji, tukitolea mfano kwenye uzalishaji wa zao la chai?
Hali halisi tuliyoiona katika lile darasa tulipokuwa tukiendesha yale mafunzo ni kwamba wanaume wenyewe kwanza walifika mahali wakafunguka, wakaona ni kweli wanawake wamelemewa na majukumu, kwa sababu tuliangalia mnyororo mzima tangu wanapolima, wanapoandaa mashamba, wanapochimba yale mashimo, wanapokwenda kupanda, kuja kupalilia, kutunza shamba mpaka kufikia kuvuna, kuvuna kupeleka kiwandani. Kwenye huo mlorongo wote, mnyororo wote, wanawake hakuna mahali ambapo wako nyuma. Wamekwenda ofisini wote, wamefanya kazi, na kila mfanyakazi ana haki, malipo ni haki yake. Kwa nini wakati wa malipo yawe ni ya mtu mmoja? Tukawa tunatumia lugha ya kwamba wakina mama wanakuwa ni vibarua katika mashamba ya waume zao, lakini ukiangalia hata kibarua analipwa. Hata wangewahesabu tu wale wanawake kama vibarua wao wakawalipa sawa na kibarua, tungesema angalau, lakini yeye hapati hata ile ya kibarua. Ndio tukaona kwamba kumbe kuna umuhimu wa kila mfanyakazi. Sasa tumekwenda mbali kwamba hata na wale vijana watoto wao ambao wamemaliza wengine vyuo, wamemaliza shule, wako majumbani, wasiwatumie tu kama vibarua, lakini waone ni jinsi gani kila mmoja ananufaika kwenye lile shamba. Sasa hapo ndipo akina baba walikuja wakafunguka, wakaona kuna umuhimu, kumbe baada ya kupata yale mapato wakae kwa pamoja sasa, waweze kupanga mipango ya maendeleo kwa pamoja, ili kile kinachobaki kila mmoja aweze kunufaika kama sehemu ya jasho lake, kwamba wakina baba waweze kuwashirikisha wanawake kwenye kile kipato. Kwa hiyo wamekiri, wako tayari, sio kuwalipa tu kama unavyomlipa house girl au house boy, lakini kumlipa kama mfanyakazi ambaye na ni mmiliki wa shamba ambaye anastahili malipo ya kazi anayofanya.
Na hatusemi mama alipwe kwa kupika ugali, alipwe kwa kuchota maji ya kutumia nyumbani, alipwe kwa, haitawezekana. Tunachosema ni kwamba hizi kazi zake zinatambulika. Kama zingetambulika, hata na mume wake kuna namna ambayo angemzawadia mke wake, kuna namna ambayo angeonesha kumuinua mke, yani kwamba amebeba mzigo mkubwa kuliko yeye. Hata asingetoka shambani aende kijiweni kuongea na wenzake wakati mama anaenda kukata kuni, pengine wangeenda wote. Hiyo ni kutambua majukumu aliyo nayo mama. Kumpunguzia mama mzigo ni malipo makubwa sana kwa hali hii iliyopo sasa hivi.
Kwa upande wa wakulima wa chai hapa Bungu, wanasemaje kuhusu umuhimu wa mwanamke kushirikishwa katika mnyororo wa thamani kwenye uzalishaji wa chai?
Kwa majina naitwa Mariam Rashidi Lupatu. Mwanamke anakuwa, baba ni kichwa, lakini mama ni moyo wa familia. Mama anakuwa na majukumu mengi hasa kwa watoto. Mama ni kiongozi mkubwa kulea familia. Kwa hiyo ana umuhimu mkubwa akiwa anashika pesa za familia anaposhirikishwa na baba, kwa sababu unaposhirikishwa hata we mwanamke ndani ya nyumba unakuwa na hamu hata na mme wako, lakini akiwa hakushirikishi kwenye matumizi, kwa kweli hujisikii faraja.
Naitwa Geoffrey Mganyizi. Mnaposhirikiana baba na mama ndani ya familia, katika mipango ya familia, Kuna kitu kitakachoharibika. Kwa sababu ukisema baba kuna majukumu ambayo unataka uyafanye wewe peke yako, itafika siku ya siku haupo, na hayo majukumu mama hawezi kuyafanya ili kusudi familia iendelee kusimama kama wewe baba ambavyo ulikuwa unafanya. Lakini vile vile baba anapomwachia mama peke yake shambani, ina maana anamfanya mama kama mtumwa. Bora angelikuwa anamfanya kama mfanyakazi, kwa sababu mfanyakazi akifanya kazi shambani kwako, mwisho wa siku utampa ujira wake. Lakini ukimfanya mama afanye kazi alafu pesa uchukue wewe baba, maana kwamba unamfanya mama kama mtumwa. Lakini wote tukiungana ndani ya familia, tukapeana majukumu kwamba mama unaenda shambani, mimi kuna shughuli ninayoifanya, baadaye nitakuja shambani nikusaidie. Tukaenda kwenye mnyororo mzima wa tokea asubuhi majukumu yetu mpaka jioni, itatusaidia sana kwenye familia na tutaepukana na migogoro ya mara kwa mara kwenye familia yetu, kwa sababu kila mmoja atakuwa anajua kwamba kila shughuli anayoifanya anamshirikisha mwenzie. Lakini vile vile itatusaidia kwenye watoto wetu kuweza kupata malezi yaliyo bora, kwa sababu watakuwa wanaona mfano kwa baba na mama kwamba baba na mama wakishirikiana, mwisho wa siku familia inaweza ikaishi vizuri.
Furaha ya wanawake hawa ilionekana dhahiri baada ya mafunzo ya jinsia na uhusiano wake kwenye kuboresha kilimo cha chai, mafunzo ambayo yaliwakusanya kwa pamoja wanaume, wanawake na vijana ili washirikiane na kila kundi lione thamani ya nguvu zake katika uzalishaji.
Kupitia warsha hii naona kutakuwa na mabadiliko makubwa kwa sababu mafunzo yamepitia kwa wanawake na wanaume. Kwa hiyo wanaume watakapokaa vikundi wataweza kushirikisha wanaume wenzao ambao hawashirikishi wanawake zao kwa masuala ya hela. Hilo ni watoe hofu wanaume hao. Kama wana nyumba mbili au tatu, ibidi awaweke fungu moja kwa sababu wote si wamewatafuta. Kama amepata ni shilingi 500 awaonyeshe wote kuwa nimepata 500, ili kila mtu ajiridhishe kuwa hii 500 tulioipata tuifanyie mpango gani. Yasibaki malaumiano ya kujua kuwa mume wangu hajashirikisha hela, kumbe ilikuwa ndogo kaipeleka kwenye nyumba ndogo.
Tunashukuru sana. Mimi la kwangu ni kushukuru ugeni wetu wote uliokuja huku kutufundisha, na wakina baba naona watatulia kwenye nyumba zao kushirikisha wake zao kuhusu kipato.
Kwa kweli mimi kiujumla nawashukuru wadau wetu waliokuja kutufundisha mafunzo haya. Najua mafunzo haya yatafundisha pia na wenzetu wengine, kwa sababu sisi tulishajifunza na wenzetu wengine ambao wako nyumbani tutawaambia. Na pamoja na wababa tulikuwa nao hapa, twashukuru Mungu kwa kweli kwa hapa palipofikia. Najua tutashikamana, hata watoto tutajua kuwasomesha kupitia kilimo cha chai ambacho tumewezeshwa kwa siku ya leo na jana.
Kwa sasa hivi huu mgawanyo wa kazi, kwa vile tumeona kwamba wanawake wengi wanafanya kazi nyingi, itabidi kwa sasa hivi tushirikiane nao, tusaidiane nao ili wasizidi kuathirika kiafya, sababu muda mwingi wanatumika kwenye shughuli za ndani na nje, hata kwenye shughuli za kilimo. Kwa hiyo itabidi tuwahamasishane ili kwa pamoja tufanye shughuli kwa pamoja, tusiwatenge wanawake.
Chai yetu lima, panda, tunza, ikunze, chai ni fedha, chai ni dawa.
Na jicho la wawezeshaji lilimulika uelewa huu wa jamii, na hapa wanajibu swali kuhusu uzoefu walioupata kwa wakulima wakati wa mafunzo ya jinsia yaliyofanyika eneo la Bungu Mission kwa siku 4 mfululizo.
Tukiangalia tafiti za kilimo zinaonyesha kwamba kwenye pato la taifa la Tanzania asilimia 29.1 ya pato la taifa GDP inatoka kwenye kilimo, na wazalishaji wakubwa wakiwa ni wanawake, kwa sababu tunaambiwa kilimo kimeajiri asilimia 65.5 ya Watanzania wote wameajiriwa kwenye kilimo. Lakini katika hiyo asilimia 65 ambayo ni wanaume na wanawake, asilimia karibu 70 ya ajira za hao wanaume na wanawake ni wanawake, asilimia 70. Sasa kama tunaona kwamba ushiriki wa wanawake katika kilimo katika taifa letu la Tanzania kwa ujumla ni mkubwa kiasi hicho, haina tofauti na Bungu tulikotoka. Tumeuona kwa uhalisia, wanawake na wanaume wote wamekiri kwamba wanawake ndio ambao wako mstari wa mbele kwenye shughuli ya uzalishaji kwenye kilimo cha chai. Sasa tunapojiuliza kama mwanamke ndiye yuko mstari wa mbele, ndiye anayetegemewa, kama tunasema kilimo ni uti wa mgongo, ina maana mwanamke ndiye uti wa mgongo wa taifa hili kwenye uzalishaji wa chakula, kwenye uzalishaji wa uchumi.
Wa taifa letu. Je, huyu mwanamke ananufaika, ni kitu gani kinachomnufaika? Ananufaikaje na hicho kilimo? Kama kungekuwa na uwezekano wa kusema kwamba ile GDP sasa inapofikia lile pato linalotoka kwenye kilimo kuwe na marejesho yanayorejeshwa kwa yule mkulima, nadhani mwanamke angekuwa ni mnufaika wa kwanza. Lakini kama haiwezekani kwa namna hiyo, ni namna gani sasa tuangalie hiki kilimo kiweze kutazama wanawake kama wamiliki wa ardhi, kiwatazame wanawake kama wenye kushiriki katika kufanya maamuzi, kushirikishwa kwenye sera mbalimbali, kwamba ni vitu gani vinakuwa ni vikwazo katika wao kunufaika na kile kilimo ambacho wanakilima wao. Sauti zao ndizo zitakazosaidia kuleta mapinduzi katika sekta ya kilimo. Tuone kilimo kikiwa kinamnufaisha mwanamke. Tunapozungumzia nchi zilizoendelea kama Marekani, mtu akiitwa mkulima ni mtu anayeheshimika. Lakini nchi zetu za Afrika, kwa nini mkulima anaonekana ni mtu mnyonge, hasa wanawake? Kwa hiyo tuangalie ni jinsi gani ya kuvalu, ya kuipa thamani kazi ya mwanamke hasa katika kilimo. Tuipe thamani ile kazi ya yule mwanamke. Tuwaone kwenye mnyororo wa thamani mwanzo mpaka mwisho wakiweza kunufaika na kipato. Tuwaone wakiwa wanamiliki ardhi. Ndizo indicator tunazotamani baadaye tuje tuzifuatilie. Tuone, je, wanawake ni wangapi sasa hivi wanamiliki ardhi? Ni wanawake wangapi ambao sasa hivi wanashiriki kwenye nafasi za uongozi, za maamuzi? Tuwaone. Ni wangapi ambao sasa hivi wanaweza wakatuonyesha vipato? Na vile tutaviona sasa kwenye mabadiliko yao ya kimaisha, afya zao, vipato vyao kwa ujumla. Tutapima katika hayo maeneo kwamba je, labda kuna makundi ya wanawake wakulima yameanzishwa ambayo wamekuwa wakiweza kuibua changamoto zao na kuzipeleka mbele ili kuwasaidia kutatua zile changamoto walizonazo katika kilimo chao na kuweza kunufaika. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo tunategemea tuvione vikiweza kuleta mabadiliko katika sekta hiyo ya kilimo.
Mkulima halisi anashiriki hatua zote muhimu za uzalishaji kama vile kuandaa shamba, kuweka mazingira sawa shambani, yani palizi, mavuno ya chai, yani kuchuma majani mabichi, kupeleka kiwandani na kupokea mapato. Uzoefu unaonyesha lipo kundi moja ambalo hushiriki hatua zote muhimu, na changamoto ni kwenye hatua ya malipo ambapo akina mama wanaonekana kutengwa na wanaume. Miongoni mwa mbinu zinazopendekezwa na wawezeshaji na watetezi wa masuala ya jinsia ni kuhamasisha wanawake wengi kushiriki kwenye uongozi ngazi ya kitongoji, kata, kwenye ushirika hadi ngazi ya kitaifa ili waweze kupaza sauti zao. Vipi ushiriki wa wanawake kwenye uongozi hapa Bungu?
Kwa majina naitwa Hobokera Tulo Moyo, ni mkazi wa kijiji cha Bungu na ni mkulima wa chai. Nafahamu kwamba ninayo haki kama mwanamke kushiriki katika nafasi za uongozi kwa ajili ya kutetea na kupaza sauti kwa ajili ya haki za wanawake. Pia nikiwa kama mlemavu, natambua kwamba ninayo haki kama binadamu kusimama katika nafasi yangu kupaza sauti kutetea haki za walemavu wote walioko ambao labda kwa upande mwingine wamefichwa. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mlemavu nikiwepo katika ngazi ya uongozi, nitafichua na kuwaleta wale wengine ambao walifichwa ili wapate ile elimu nao wapate haki zao.
Kwenye swala la uongozi, unajua kama tunavyosema kuna kujiamini na kutojiamini. Wanawake walio wengi huwa hawajiamini kiuongozi. Unaweza ukamwambia mama kuna nafasi hii, akwambia mimi baba sitaweza, sitapata muda. Ndio maana shughuli nyingi wanaume wanazikimbilia hasa kiuongozi. Na uongozi ni tuseme ni nani kutoka kwa Mungu. Mungu akishakupangia kwamba utakuwa kiongozi, ile hamu ya kuongoza unaipata. Na uongozi sio kwamba ni nini, uongozi ni kujituma. Na kama unajituma basi sio kwamba kuna malipo, malipo yanatoka kwa Mungu mwenyewe.
Wewe binafsi unatoa nafasi kwa kina mama, au umesema wake zako wapo wangapi samahani?
Wawili.
Wawili. Umewapa fursa kwamba nafasi ikitokea waende.
Mimi hapa binafsi wake zangu nafasi ikitokea hasa kwenye vikundi itabidi niwahamasishe waende, hasa kwenye shughuli za uongozi pia waende, kwa sababu wameiga kutoka kwangu mimi mume wao kwamba kumbe mume wetu anaweza na sisi tunaweza.
Kila changamoto ni fursa endapo kutakuwa na jicho la tatu kuzimulika changamoto hizo. Na uongozi maana yake ni kugeuza changamoto kuwa fursa kwa kutafuta majibu ya matatizo hayo. Kwa eneo la Bungu, zipo fursa gani zinazotoa upenyo kwa kundi la wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kuwa sehemu ya maamuzi? Swali la msingi ni je, Uwezeshaji wa wanawake kushiriki katika uongozi kwenye mnyororo wa thamani wa zao la chai upoje? Na je, kuna hiyo fursa?
Mimi nikianzia Bungu, fursa ya kwanza niliyoiona ni shirika la Kazi Yetu ambayo imeleta mafunzo kama haya. Wenyewe wamekiri ile tayari ni fursa, maana wamefunguka. Manake kuna wanaume pale ndani ambao tayari wako tayari kuwaruhusu wake zao kushiriki kwenye masuala ya uongozi. Lakini fursa nyingine niliyoiona ni kiwanda. Kile kiwanda kimetoa nafasi ya wale wakulima kununua hisa kama wanachama, kama wenye kiwanda, kuwa na ile nani ya umiliki wa kile kiwanda. Maanake hata kama watakwenda watauza kwa bei ambayo wanategemea watauza ya 450 ambayo ni kubwa kuliko hii wanaouza sasa hivi, bado tayari hiyo tunaiona ni fursa. Lakini si hilo tu, baada ya kuwa kununua hisa kama mwanachama, ina maana kiwanda kile kitakapokuwa kikipata faida, kuna gawio ambalo litakuwa linarudi kwa nani? Kwa yule mwanachama. Hiyo tayari ni fursa tunayoiona. Lakini kuna association, kuna vyama vya wakulima, kuna SACCOS za wakulima ambazo hizo tayari ni fursa kwa mwanamke sasa kusimama na kwamba na yeye anagombea nafasi ya uongozi ndani ya zile SACCOS, hizo vyama ambavyo viko AMCOS ambayo iko pale. Wanawake tunaona kwamba wengi wana ule utayari wa kwenda sasa kuwania nafasi mbalimbali. Lakini kuna fursa tena ambayo tunaiona hasa kwa mwaka huu kwa Tanzania. Tunaona ni mwaka wa uchaguzi. Tumewatia moyo sana wanawake kwamba huwezi tu kung'ang'ania kwenye hizi nafasi za AMCOS ambazo ni chache, lakini tuna nafasi nyingi sasa ambazo zinakuja vitongoji, vijiji, kata, tarafa, mpaka kwenye ubunge, mpaka kwenye ngazi mbalimbali, kwamba ni fursa sasa kwa wanawake kujitokeza kwa wingi, kuingia kwenye nafasi hizo za uongozi. Zile zitakuwa ni kama zinawaendelea kuwatengeneza kuwa na uwezo wa kutetea, kutoa sauti zao kulingana na changamoto zinazowakabili katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi ninaona ni fursa.
Kunahitaji elimu halisi ya uongozi. Uongozi maana yake nini? Na mwanamke kuwa kiongozi maana yake nini? Unatakiwa uweje? Sifa, ukiwa kiongozi utafanya nini kwa ajili ya wananchi wengine? Kwa hiyo hizo ni fursa tosha, lakini kubwa zaidi ni kwamba nchi yetu imejizatiti katika kuhakikisha kuna usawa wa kijinsia katika kila nyanja na ujumuishi katika maendeleo. Maendeleo endelevu ni maendeleo jumuishi. Kwa hiyo watu wenye ulemavu, watu wanawake, vijana, wanaume wanahimizwa na serikali yetu kufanya hivyo, na inakuwa kama sehemu ya utekelezaji wa lengo namba 5 la malengo ya maendeleo endelevu ya dunia, ambayo linalenga hasa hasa katika kuleta usawa wa kijinsia na kuondoa ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na wasichana.
Pamoja na semina elekezi, wajibu wa jamii ni kutambua umuhimu wa kila kundi ili liweze kushiriki hatua zote muhimu za uzalishaji, huku jinsia na majukumu yake yote ambayo yanabadilika zikifanyiwa tathmini na kuzingatia haki na usawa unaozingatia mahitaji ya kila kundi. Mapendekezo ya wataalamu wa masuala haya ya jinsia ni kuwa na mikakati endelevu ambayo itahakikisha jamii inatambua umuhimu wa kushirikiana na kulifanya kila kundi kuwa sehemu ya maamuzi ili kuistawisha jamii nzima bila manung'uniko wala kutengana.
Usawa wa kijinsia ni swala la haki za binadamu na ni swala la kimaendeleo, ni swala mtambuka, linahusu sekta zote na ngazi zote za jamii. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia masuala ya kijinsia katika sekta zote, katika ngazi zote. Na katika kilimo hauwezi ukaacha kuzingatia masuala ya kijinsia. Na katika kilimo cha chai au mazao mengine ya biashara yenye mnyororo wa thamani, kuhakikisha kwamba masuala ya kijinsia yanazingatiwa katika kila hatua. Na ukifanya hivyo, ina maana inabidi kuwe na ushiriki sawa katika ngazi mbalimbali, lakini ufikiaji sawa wa fursa na unufaikaji sawa wa kile kinachozalishwa katika mchakato mzima wa uzalishaji.
Ni sauti yake Mary Nsemwa, mwezeshaji wa masuala ya jinsia na maendeleo, akihitimisha mjadala wa leo kuhusu dhana ya jinsia na uhusiano wake kwenye mnyororo wa thamani katika uzalishaji wa zao la chai. Na hapo awali ulimsikiliza pia Rebecca Kisena. Unaweza kutuachia maoni kwa kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii na kutoa mchango wako, kuuliza maswali ama kuomba ufafanuzi wa swala lolote linalohusiana na mjadala wa leo.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi cha leo, wakulima kutoka pale Bungu ambao wamejikita katika zao la chai, na vilevile kwa wadau wa maendeleo ambao ni Care International Tanzania, Transform Trade kwa ushirikiano wa karibu na kampuni ya Kazi Yetu inayojihusisha na kuchanganya na kufungasha chai tiba na chai ya viungo. Mimi ni Dennis Mwasalanga. Asante na kwa heri hadi wakati mwingine, mara nyingine.
I'm gonna make a change for once in my life. It's gonna feel real good. Gonna make a difference. Gonna make it right. As I turn up the collar on my favorite winter coat, this wind is blowing my mind. I see the kids in the street with not enough to eat. Who am I to be blind, pretending not to see their need? I saw us disregard a broken